Mechanism ni wakina nani? Kwa sababu nakupa mfano ambao mimi nafanya vipindi hivyo vya asubuhi na nakuwa nafanya nao mahojiano, na mara ya mwisho nimefanya na Tundu Antipas Lissu.
Ndio,
Pia na yeye alikuwa anazungumza kama kitu ambacho nakizungumza wewe, lakini nimeona pia siku ya juzi wakati anatoka tunasema alipokuwa amerudi Tanzania, baada akasema naona kutakuwa kuna changamoto, mpaka akaanza kumsema mwenyekiti wake kwamba ni muongo.
ndio, ndio. Sawa, mimi na mimi sipingi.
Ehe.
Kwani kumwambia mtu mwongo ni kosa?
Sio kosa, lakini kwa maana ya kwamba mimi swali langu lilikuwa sio hilo, nimekupa tu mfano na nilikuwa nakuja kwenye swali.
Kama kweli amesema uongo. Ndio na mimi
Point yenyewe ni kwamba tumeona sasa hivi wale wakubwa ambao tunawakuta kule juu ambao ndo hao sasa wanaenda watakuja kuboresha, wanachagua pande.
sawa, wanagongana. Sawa.
Sasa wanakujaje baadaye baada ya uchaguzi kuunda chama kikaenda?
Ndio maana mimi nakurudisha kwenye taasisi ya kisiasa aliyoumba Mungu, baba na mama.
Ehe.
Baba na mama. Sio wanafika mahali wanafika wanagombana, wanapigana fimbo kabisa.
Ndio.
Sio huyu kamuumiza huyu, huyu mwingine kamuumiza huyu. Huyu ambaye hana nguvu sana anategemea kuvizia, anakuvizia umelala, anakumwagia maji ya moto. Hizi stories ni za kawaida. Lakini sio wanakwenda wanasuluhishwa baadaye. Na wanaendelea kukaa miaka 30 40.
Na kwa Chadema hiyo naiona mpaka sasa hivi.
Naiona kwa sababu nimesema ndani ya katiba kama hiyo sura ya kura ikashindikana, sura ya vyombo vya kikatiba ikashindikana, sura ya tatu watakuja utaratibu mwingine utatafutwa wa kuwaweka pamoja sasa kwa sura ya kikatiba.
Ambao katika sura hiyo ya kikatiba itakuja kusimamiwa na nani?
Na ambapo hii sura ni mbaya, hii sura ni mbaya zaidi kwa sababu yule anakwenda kinyume anaweza kuondolewa. Maana ndio maana nimeweka sura tatu. Hii moja inamaliza mgogoro kwa kuondoa moja kabisa.
Umetazama mahojiano ya wote wawili kwenye vyombo vya habari.
Wale watajua utaratibu wao, watatengeneza katiba ya Chadema inatoa hiyo opportunity. Na mara nyingi hiyo kazi inafanywa na kamati ya wazee kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo watakaa nao, wakikaa nao, wewe bwana, tulisema mkae pamoja, sasa uchaguzi umeisha, naendeleza. Lakini tumekusikia wewe 1 2 3. Na tuna ushahidi mwingine 1 2 3. Kwa sababu hii wewe unasemaje? Wewe unasemaje? Wote wawili. Mwisho wa yote watapata mmoja mgomvi ni nani ambaye ameenda kinyume na katiba, yule mgomvi kinyume na katiba watachukua hatua kama Mtobi alivyochukuliwa hatua.
Umeshahudumu Chadema tena kwenye nafasi ya juu kabisa katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Sawa. Ndio.
Unavyoona Tundu Lissu pamoja na Mbowe, achana na kina Wenje hawa chini, Tundu Lissu pamoja na Mbowe, unaona nani anapita katika mstari?
Ndio. Ndio. Katika sura ya leo ambayo Watanzania wanataka kuondoa CCM.
Ndio.
Umeshamsikia Mbowe akizungumzia kuiondoa CCM? Umeshasikia Mbowe kuchukua nchi serikali? Hii tusizungumze tu maneno. The only person mpaka sasa amesema tunaenda kushika dola ni Lissu. Kwa hiyo Lissu ndio maana anaungwa nchi nzima, kwa sababu kuna kitu wanaiona kwenye kichwa cha Lissu. Anaweza kuwa na mapungufu yake kama binadamu, kama ambavyo na Mbowe anaweza kuwa na mapungufu yake. Katika hili la sasa, Watanzania wamesema imetosha na CCM. Tunataka tuende na Lissu, atutoe hapa. Umeshaisikia kauli ya kuitoa CCM kwa Lissu, kwa Mbowe.
Lengo ni kuitoa CCM, lengo ni kumhudumia mwananchi.
Chama cha siasa leo kazi yake ni nini? Rudi kwenye fungua tu, fungua katiba.
Lengo ni kuitoa CCM madarakani.
Chama cha CCM kazi yake ni kuondoa chama kilichoko madarakani. Wanashindana kuondoana
Kwa hiyo kuondoana kwa manufaa ya nini?
kwa manufaa ya wananchi.
Yes, wana sera ambazo zinaenda kumsaidia mwananchi.
Nenda kasome katiba, nenda kasome katiba ya sere.
Kuna katiba na chama chenyewe. Mimi nazungumzia chama.
Mimi nakuambia, mimi nimekaa pale. Nenda kasome ibara ya tatu ya katiba ya Chadema kama haijabadilika hapa katikati. Kaisome. Ndio inatoa sera, ndio inatoa mwelekeo wote wa ilani ya chama. Hicho ndicho kwa kawaida ndio kinatoa chama tawala.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba mimi nikija hapa nikamsema Dr. Slaa kwa manufaa ya familia, yani nikuseme wewe, familia inapata manufaa gani? Yani kwa nini mimi nisilenge kwamba mimi nataka nimtoe Dr. Slaa ili familia niilishe 1 2 3 4?
Tukienda
Kwa nini nikuseme wewe? Yani ndo mantiki ya point yangu ya kwamba kwa nini vyama vya siasa vinang'ang'ana kwenda kuitoa CCM na sio kupeleka hoja kwa wananchi kwamba sisi tukiingia madarakani tufanye 1 2 3 4.
sikiliza. Sasa okay. Na
Karibu sana.
sijui kama umefuatilia ile hotuba fupi ya Lissu alipokuwa anatangaza Malengo yake ni nini?
Ndio.
Sijui kama ulifuatilia.
Nilifuatilia vizuri.
Kama ulifuatilia, lengo la kwenda kunufaisha taifa halikuwepo. Mabadiliko yale yaliyosema anaenda kuyafanya ni kwa manufaa ya nani? Sio ya wananchi.
Umesema kauli hapa kwamba yeye kasema anaenda kuing'oa CCM. Sawa, kwa nini hujasema anaenda kuhakikisha wananchi wanaishi maisha ambayo wanayataka?
Sikiliza. Sikiliza, sikiliza, hiyo wala sio mimi naisema, wala sio Lissu. Hiyo iko kwenye katiba ya nchi. Kazi ya chama cha siasa ni wakati mmoja au mwingine katika process ile ya kisiasa kuiondoa chama tawala ili yeye atawale.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha nne kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.